Ukiacha tu kuimba, moja, stress, mawazo; mbili, hasira, maana stress zinatengeneza hasira. Kwa nini? Mwili kuna saa unataka uburudishwe, lakini hauna mahali pa kuburudikia. Wewe uko na kazi muda wote, hujui wimbo hata wa kitabuni, na hata ukiimba utauimbia wapi? Unajikuta mwili wako unazalisha homoni inayoitwa adrenaline. Adrenaline inafanya kukausha, kuchoma seli, mtu anazeeka. Kwa hiyo uimbaji unafanya mtu awe kijana kila wakati. Uimbaji unaondoa maradhi. Uimbaji unatengeneza afya ya akili. Uimbaji unaleta suluhisho la matatizo. Sababu unapoimba wimbo wa sifa, unamsifu Mungu, kuna malaika wanaoshuka kuja kuukamilisha ule wimbo katika nafsi ya mtu. Unajikuta umeondoka, hauna stress. Kwa hiyo ninawaalika muimbe. Haleluya. Mzee Maranda, imba. Nimekusikia sasa ile unasoma fungu pale na sauti nzuri kabisa. Jiunge na kwaya ili mtu aweze kufanya kazi vizuri. Mnasikia? Ngoja niwaambie. Hii ni ya kibiblia. Daudi alikuwa anapiga kinanda, si ndio? Zeze, zumari, sijui nini, alafu anatengeneza mwenyewe. Ndio alikuwa mtengenezaji na ndio alikuwa mpigaji. Aliajiriwa kupiga wapi? Kwa mfalme nani? Msaidieni, kwa mfalme nani? Sauli. Sauli akiwa na mambo magumu ya kistresi za uongozi, alikuwa anamuita, mleteni Daudi aje anipigie kinanda. Anapigiwa wimbo pale, ala za muziki zinamburudisha, ile stress inafanya nini? Naondoka. Ndio maana kila baa ina muziki. Ndio maana siku hizi kila msiba una nini? Na muziki. Ndio maana kila harusi ina nini? Kila ibada ina nini? Ila miziki yenyewe inatofautiana. Sasa jitahidini kuimba. Lakini jambo la pili kwa waimbaji ni hili. Ninyi ni wanajeshi, si ndio? Ndio, sio? Maana nyinyi mliobaki sasa mtawawakilisha wenzenu. Ninyi ni wanajeshi wa jeshi la Bwana, si ndio? Ilikuwa kuhani alafu Walawi. Walawi walikuwa wanasimama kuimba kabla ya huduma za hekaluni pale. Kwa hiyo hawezi kuwepo kuhani bila Walawi. Walawi ni waimbaji. Kwa hiyo waimbaji walikuwa wanatanguliza wito kwa malaika. Ila uwanja mkubwa wa vita kwenu baada ya agano la kale kupita, hili agano jipya, waimbaji wanaimbia wapi? Maana agano la kale waliimbia hekaluni, kwa sababu sadaka zote zilikuwa zinatengenezewa huko. Lakini utume katika agano la kale ulikuwa ni wa kutoka nje kuja ndani. Yaani mtu alikuwa anatoka huko kwa mataifa anakuja ndani Yerusalemu ama kwa Waisraeli kuangalia mambo makuu ya Mungu. Si mlikuwa mnasikia habari ya Sulemani na yule malkia wa Sheba? Malkia wa Sheba aliposikia siri na sifa za Sulemani, ikabidi afunge safari kujua hekima hii inayozungumzwa na dunia nzima ni ikoje. Mnaona mtu anaitwa Hezekia alipoponywa na Mungu, si unaona alitembelewa kuja kujua nini kimetendeka. Kwa hiyo injili katika agano la kale ilikuwa ni watu wanatoka nje wanakuja kuangalia ndani. Injili katika agano jipya imegeuka, ni watu kutoka ndani kuwaendea wapi? Nje. Sasa uwanja wenu wa vita, pamoja na kwamba ninajua mna mipango kazi, Ila uwanja wenu wa vita sio hapa. Uwanja wenu wa vita ni katika jamii. Tengenezeni mipango inayoifikia jamii. Hawa watu wanaimba wanatoka ni kwa sababu wamemaliza kila kitu, wanajua si tukishaenda kuimba tunasubiri Sabato tuje tupractice hapa. Sasa jitahidini kutoka angalau kila Sabato ama kila Jumapili, kwa sababu hizo ni siku za weekend. Mnatoka kama Jumapili, mnaweza mkawa mnaomba huduma kwenye makanisa ya Jumapili. Hivi si mnajua wanapenda nyimbo zetu? Wanazipenda eh? Kwa hiyo mnapenda kuwauzia tu, hawajawahi kuziona live. Wakisikia wale Wasabato waliowaweka kwenye simu zao, kwenye vyombo vyao vyovyote vya kusikilizia, wanakuja kanisa la Lutheran, wameomba kuja kuhudumu kwa njia ya uimbaji tu. Unafikiri watu watajaa? Hawatajaa? Nawauliza nyie. Sasa mkienda kuimba huko, si mtateka na mateka kurudisha Yerusalemu? Mzee Bwana, zile za Kijaluo zile mkipiga na mzenguka zile ambazo mnapiga mpaka ardhi inataka kunyanyuka namna hii. Kile kikundi leo sijakisikia, alafu nitakiimba baadaye kwa promotion ya mwinjilisti leo. Tawaachia kwa muda kidogo hapo. Naona yule yupo, yule yupo. Nilitamani sana asubuhi mambo yakawa mengi. Kasoro mama Abwaro hapa yupo. Zile vikundi vile mkienda kwa muktadha wa Injili, mnapewa ruhusa na kanisa, mnatuma barua kikanisa, na kanisa linawasindikiza, na wengine na mzee wa kanisa yupo, mzee Mdemu anaenda na kikundi chake, wamekuja special kuhudumu kwa njia ya uimbaji. Sisi hatuna kauli na hatutaki mahubiri, hatutaki nini, tumekuja kuimba. Na mnajua wale watu wana muda mwingi wa kuimba, na wakianza kuimba watarudia rudia rudia rudia, maana hawajui hata beti zinatungwaje. Nataka niwaambie, hamjawahi kuona miujiza, ila kwa sababu wa Sabato tunakariri, hatakubaliana na haya. Paulo katika kitabu cha, sio ni kitabu gani yake, ila wewe utatafuta. Alisema hivi, alikuwa anapita pita kwenye makanisa ya Athene, kama sio wa Korinto ni hapo hapo kwenye hizo nyaraka hizo. Anapita akakuta mahali kwenye kanisa la watu wengine, sio la Paulo. Akakuta wameandika hapo madhabahuni, kwa Mungu asiyefanya nini? Tafuteni hilo fungu. Kwa Mungu asiyejulikana. Paulo alipata nafasi au hakupata? Jamani, alipata hakupata? Huu mchana ni wa kuongea, sio kuhubiriana. Alipata nafasi ya kusema neno na akawaambia, ninyi watu wa Athene, inaonekana mnajali sana mambo ya Mungu. Nilipokuwa nikipita pita kwenye nyumba zenu za ibada, nalikuta mahali pameandikwa kwa Mungu asiyefanya nini. Sasa kama Paulo yeye alipita pita kwenye hayo makanisa, sisi kinachotufunga hapa hatupo Jumapili kule kuimba ni nini? Na akawaambia, sasa mimi nataka niwajulishe Mungu ninayemhubiri anajulikana. Haleluya. Sasa na ninyi mzee Nguka na wengine hapa, msibaki hapa, tafuteni fursa ya kuimbia watu wengine. Wasabato hao hapa wameshasikia nyimbo siku nyingi, ni mkiimba hapa na wao wanaimba huko. Hamna kigeni kabisa. Sara. Hey, tuwateke mateka kule tulete nyumbani. Vinginevyo Hakuna kwaya itakayoendelea. Mtabaki hapa ndio kama hivi. Mnataka nyimbo ila hamtaki neno la Mungu. Yaani saa ya neno mnaondoka. Saa ya nyimbo mnakuja mnaimba. Sasa nendeni huko ili muone umuhimu wa kuwa na neno, kwa sababu mkiimba mkimaliza watawaambia, hebu jamani tupatieni neno lolote kama mnalo. Sara, simama hapo waambie sasa. Utasema nini kama huna neno? Itabidi uwe na kiu ya kutafuta neno, maana kuna siku utalitumia nini? Neno. Kwa hiyo nawasisitiza muimbe, lakini tafuteni fursa za kuimbia, sio hapa. Hapa ni mahali pa kufanyia zoezi. Siku moja ama mbili, Jumapili na Jumamosi mchana kama sasa hivi, watu watawanyike, waende kwenye huduma. Kuna watu huko ni wagonjwa, kwaya nendeni mkaimbie huko. Kuna watu hapa wana mastresi, mauchumi yameshuka, manini. Tafuteni fursa, kwa sababu sisi tunakaa na watu. Unanielewa? Mmoja analeta anasema, Sabato hii jamani, kuna jirani yangu alifiwa. Kwa hiyo nimeomba nafasi ya kwenda kumfariji kwa njia ya uimbaji. Wanakwaya mnasemaje? Mnasema twendeni. Na mnapoenda Sabato kama leo, kwa sababu alifiwa, huyo ana karobo kasukari, huyo ana kiberiti kimoja, huyo ana kipande kimoja cha sabuni, huyo ana vimafuta, huyo ana kimchele kilo moja, huyo ana hivi. Mkienda pale mkitua vile vimizigo vyenu, alafu mnajipanga hapa, nasema Mungu awe wa kwanza katika kila jambo, tangulize Mungu kwanza. Na mnamwambia huyo, sasa sisi hapa kila siku mnatuambia, sisi tumeshasikia. Sara, si tumesikia tayari. Halo. Waondoe hawa watu hapa, vinginevyo watakuparakanyia. Kama hawajaparakana watatengeneza ile Babeli. Yaani itakuwa ni hii. Itakuwa ni kituo cha usengenyaji, magombano yanaanzia hapa hapa, kuvunja ushirika hapa hapa. Kwa sababu sio mpango wa Mungu wa Kristo wake wakae hekaluni tu. Katika kipindi hiki cha Agano la Kale nikwambia injili inaanzia hapa inaenda wapi? Nje. Ndio maana Petro anaambiwa, Petro amka, chinja, ufanye nini? Ule. Petro naye anasema, hasha Bwana, mimi sijawahi kamwe kula kilicho kichafu au najisi. Mungu anamwambia hapana, wewe sikiliza, kilichotakaswa na Mungu wewe usikiite nini? Ndio hiki ninachokiongea. Kwa hiyo Paulo nani anaambiwa Petro, nenda kule, nendeni huko. Using'ang'ane tu umekaa gorofani. Unajua alikuwa amekaa gorofani Petro, amelala. Anasubiri chakula kipikwe apige. Wito unakuja saa hiyo, anaambiwa hey, unaitwa kwa Kornelio kule. Kwa Kornelio kuna kundi la watu linakusubiri. Halijui tu cha kufanya. Sadaka zao zimeshafika mbinguni, lakini hawaelewi cha kufanya. Nendeni mkawalete watu wa Mungu. Wako huko hawajui namna ya kuja kanisani. Hawajui njia ya kuja kanisani. Asubuhi tulisema hapa ni vipofu. Watakujaje hapa? Hata wewe ukiomba mara ngapi dada, unafunga uombe waje hapa. Watakuja kweli? Wanataka uende wakuone uso. Alafu uambie ha, na mkono mshikane. Kwa sababu ni vipofu, akishika mkono anahisi kwamba nimeshikwa na mkono wa mtu wa Mungu. Anaung'ang'ania ule mkono. King'ang'ania unaambia twende huku, ndio Yesu yupo. Haleluya. Mr. Ali, hiyo inakaa vizuri ikae? Nimewaambia msiendelee kukaa hapa. Hizo nyimbo zinatakiwa huko. Chinja ule. Petro, ukiendelea kusema hapana, unajua sasa wale ni wa Jumapili, sasa tutaendaje? Una tofauti na Petro, anasema sijawahi kula kilicho najisi. Maana mwisho wa yote Petro anagundua kwamba Mungu amenionya. Mungu amenionya nisimuite mtu yoyote awaye yote nini? Najisi. Lakini aliporudi Petro, unajua kikao na kenyewe kilikaa. Kikao kilikaa, baraza la kanisa. Kwaya hii mlitokaje? Nimesema mtoke kwa miongozo na kwa ruhusa. Petro ikabidi ajieleze. Anaambia wenzangu, nyie mnajua kwamba huku kwa Wayahudi hakuna kuwaendea taifa lingine.
Lakini nilipokuwa kwenye maono ni Mungu alinionya na akatuma na watu, nikapelekwa kule nilikoenda, nikakuta watu wengi wanasubiri. Ndipo wanafunzi nao wanasema, he, kumbe Mungu hana upendeleo, maana hata kwa mataifa nao Roho Mtakatifu amewazukia. Jamani, mnasema uongo? Wote kwa pamoja. Nilianza kwenye kwamba tujiunge na kwaya, kwa sababu pakiwa na wazee wa kanisa humo tayari imekamilika protocol. Pakiwa na mashemasi humo imekamilika protocol. Nendeni mkaimbe palipo na huduma. Hapa kila mtu ni mjuaji hapa, maana wote ni Waebrania. Yaani mkisimama kuimba hivi wanawachambua, wanasema huyu naye anaimba yuko hivi, huyu naye yuko hivi, huyu naye yuko hivi. Saa ya amina mnashangaa hawasemi amina. Amina. Maana saa mnaimba wanawachambua mmoja mmoja. Nendeni huko mtashangaa amina ambazo hamjawahi kuzipokea. Kuna watu wanajua kusema amina. Mzee Mdemu, mimi si mpaka nilazimishe hapa. Wewe ni mimi nikisema hapa mpaka niwalazimishe na mnaniangalia tu. Kule hujamaliza kuimba amina. Mzuka utashukaje hapo? Nendeni huko muone nyie ni wa thamani kiasi gani. Mna nyimbo nzuri. Tena mnaenda na hivi vyombo vyenu hivi. Wakati mwingine mnaviona kama vimechoka, mnataka kununua vingine, ni sawa, ila hata hivi bado havijafanya kazi ya kuwaleta watu. Hivi vinaweza kuleta huu mji mzima hivi. Si mnajua kishindo cha wakoma? Walienda na gitaa. Walikuwa ni watu wazima, si wagonjwa. Lakini Mungu aliwasikizisha kishindo cha malaika wa wapi? Tatizo hatutaki kuonja. Onjeni muone ya kuwa Bwana ni nani? Yu mwema. Huo ulikuwa ni utangulizi. Niliuliza kama kuna swali lolote tu la kimajifunzo, msiniulize la kiuongozi. Swali la kimajifunzo. Mchana tuliongea zaidi kuhusiana na wewe ni nani, tukajaribu kuwekana sawa kwamba sisi ni mzao mteule, kuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Nilikuwa nataka ujipe thamani, alafu uone namna dunia inavyokuhitaji. Usijiweke katika viwango fulani vya kibarua. Si unajua kibarua? Viwango vya maisha ya mwana mpotevu. Saa anarudi nyumbani, sio anatoka nyumbani. Saa anatoka nyumbani alikuwa na viwango vizuri vya maisha. Saa anarudi, hata akili yake ikamwambia mimi viwango vyangu vya maisha ni vya kiutumishi. Mtumwa, mojawapo ya watumwa wa baba yangu. Sasa fikra hizo ndio fikra ambazo zimekamata washiriki wengi, na ndio maana wanaishi kwa kutaka kusaidiwa zaidi, sio kuwa wasaidiaji zaidi. Si hapa mchana nimetangaza nguo hapa. Utaona mtu anaenda kule nyumbani alafu anachagua nguo, anaona hana na anazo, ila ni kana kwamba anaona kama bado mhitaji hivi kama hazijatosha fulani hivi. Mimi huwa nikienda pale kwangu nafanya usafi. Mke wangu ni yule wa kurundika. Yaani kila nguo kwake ni nzuri na haishi utamu. Sasa mimi nikienda nafanya operation. Namwambia nanunua moja unatoa tatu. Tunawapa watu. Nikikununulia ingine mbili tunatoa sita. Kwa sababu zisiwe nyingi useless. Tunatakiwa tuhudumie jamii. Haleluya. Kwa hiyo usiwe na viwango vya kibarua ndani ya hili kanisa. Kuwa na kiwango cha mtoto wa Mungu ndani ya hili kanisa. Sawa dada? Wewe. Maana yeye anafikiri tuna mpointi mzee huyu hapa, hata wewe. Haleluya bwana. Sasa tuendeleze kidogo somo letu katika kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati sura ya 28.
Hapo tutaendelea katika somo letu, wewe ni nani. Hata ningepata juma zima bado tungeendelea kutembea na hicho kichwa, ungejiona. Biblia nzima inaongelea habari ya kutufanya sisi na Mungu tukae level moja, tukae nyumba moja, tufanye kazi moja, tuwaze mamoja. Ndio maana Yesu anasema mahali nilipo na ninyi, mbona mnasema polepole, na ninyi. Kwa hiyo pale kwenye kiti cha enzi anataka na sisi tuwepo kwenye kiti cha nini? Pale kwenye utukufu wa mbinguni anataka na sisi tuwe kwenye utukufu wa wapi? Sasa usije ukaomba kigoda nyumbani kwa rais. Yaani unaenda unasema kule kwetu tuna Masai. Masai wanapokuja unamwambia karibu ndani, karibu ndani. Akikuta kiti cha aina hii, si kule nyumbani viko vya aina hii ila vikubwa, yale masofa yale au yale makochi yaliyopitwa kidogo na wakati. Anakuambia inatosha, inatosha, mimi nakaa hapa chini. Mimi nakaa tayari, yani hujampelekea kiti yeye ameshakaa wapi? Kwa sababu anajihesabu kama anachafua, sio wa level ya kukaa pale. Au akikuta dumu tuliko hapo, dumu la maji, utaona ameliokota ile dumu haraka chap, ndio amefanya nini? Amekalia. Ama akatae kabisa kuingia ndani, abaki nje. Mtamalizia mambo yenu pale nje, amesimama mpaka atageuza. Anakwambia nyumba ya Waswahili, nyumba imefagiliwa. Che, atachafua nyumba ya watu. Kwa hiyo wana nidhamu ya kutokuchafua nyumba ya watu. Sasa na wewe usiishi na Mungu kama umefika nyumbani ugenini. Ukifika ugenini upewe kiti. Kule kusini kuna eneo moja linaitwa Mkunwa, sio Mkunwa, kitu kama hicho. Niliambiwa na wenyeji wangu hivi, rafiki yangu mmoja akaniambia, maana nilienda kwake nikakuta stuli iko pale, mimi nikakaa. Akaniambia, mwinjilisti, kama ni kijiji kimoja kinaitwa Mkunwa, wewe hapo baada ya dakika chache ukinyanyuka suruali imeliwa na mchwa huko. Nikamwambia kwa nini? Anasema kule hawakai bila kuambiwa karibu kiti. Kwa hiyo kikikalia hivi hivi unaweza ukakalia watu. Wewe unaona kama kiti hakina watu, lakini kina nini? Kina watu. Kwa hiyo suruali inaliwa na mchwa huko dakika hizo hizo. Kwa hiyo akaniambia huo ukifika kwa watu uliza au simama mpaka waambiwe kaa pale. Nikamwambia asante, hiyo nayo nimeipata. Sasa Mungu ana mtazamo wake kwetu, nilishaanza kusema mchana sana. Nataka tutembee katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati uone namna ambavyo wewe ulivyo, alafu chukua hayo maisha ulionayo yaweke pale, alafu jiulize mimi nilijitafsiri vipi katika hili, na je, dunia inatambua hiki ama tumegeuzwa miguu chini kichwa wapi? Kichwa juu, kichwa chini, miguu juu. Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Hebu anza mstari wa kwanza.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Ndiyo. Aha. Bwana Mungu atafanyaje?
Atakutukuza.
Atakutukuza juu ya nini? Dhidi ya mataifa yote ya dunia. Kwa hiyo kumbe sisi na mataifa ni vitu viwili tofauti. Lakini mtazamo wa Mungu unataka ukubali wetu, tukubali kwamba sisi ni wa kwake, alafu tutakapokubali kwamba sisi ni wa kwake na hiyo kitu ikakaa akilini kwetu, anasema ndipo nitawatukuza dhidi ya mataifa. Unajua, hatua ya kwanza ya kubarikiwa inaanza kwa mtazamo wa wewe unavyojitafsiri mbele ya Mungu.
Ukienda chuo, ukienda shule, ukifika tu ukajiunga na chuo hivi, unaanza kusema yani mimi hapa lazima nitoke na zero. Lazima nitoke na nini? Mimi sijui kama haya masomo nitamaliza. Hivi utafanikiwa kweli? Lakini ukifika ukasema iwe iweje, kwani wao waliofaulu ni nani? Hapa natoka na division 1. Hapa natoka na degree yangu safi kabisa. Yaani hapa matokeo yangu ni super. Hata Mungu anakuja kukusaidia, maana anajua huyu anataka kutoboa. Mnanielewa vizuri? Kwenye kiroho iko hivyo. Ikiwa tutafikia mahali tuamue kwamba sisi kwa sababu ni tuko upande wa Mungu tutafanya makubwa na nitaamua kumsikiliza Mungu, alafu kile atakachokisema nitafanya. Ndio anasema yule atakayefanya hivyo anaanza kutukuzwa juu ya mataifa yote ya dunia. Hajasema Dar es Salaam, hajasema Vituka. Anakutukuza India, anakutukuza Marekani, anakutukuza Ulaya, Asia, kila mahali. Achilia mbali kule Rorya. Mnanielewa vizuri? Chukua upana wa neno. Atakutukuza wapi? Soma.
Mataifa yote ya dunia.
Mataifa yote ya dunia. Anayetakiwa kutukuzwa ni mtu mwenye sifa gani? Hapo juu.
Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana.
Yule atakayesikia sauti ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Tena kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii. Alafu na nini?
Na kuyatunza kuyafanya maagizo yake.
Kumbe kanuni ni kusikia kwa bidii na kuyafanya na kuyatunza maagizo yake. Alafu wewe unatukuzwa juu ya mataifa yote ya dunia. Hivi mnaona hicho kiwango cha mtu wa Mungu eh? Yaani mtu wa Mungu, mimi naongelea mtu wa Mungu, siongelei msabato. Naongelea mtu wa nani? Mtu wa Mungu anatukuzwa akikaa katika ile sura ya namna ile. Mungu ana viwango anavyotaka mtoto wake anayemtukuza amweke. Lakini anakuja kushindwa kumweka mtoto huyo kwa sababu mtoto mwenyewe anajidharau. Alafu hayuko tayari kumsikiliza baba yake na kuyatunza maagizo ya baba yake. Ndipo nguvu za Mungu zinakwama. Yaani iko hivi, niliwaambia asubuhi, ukimteua mtu na wewe ni rais, anakuja kuapishwa amevaa malapa. Si unaona haikai sawa sawa? Hata wewe ukimsifia kiasi gani, hey, huyu jamaa amesoma, ana degree 5, sijui 12, hey, lakini watu wakiangalia amevaa nini? Wanasema huyu anayemsifia na huyu aliyesifiwa, hawa wawili tuwapeleke Mirembe wafanyiwe check up kwanza. Kwa hiyo kuna saa Mungu anashindwa kukusifia dada fulani ulioko hapa, baba fulani ulioko hapa, mama mmoja ulioko hapa, anashindwa kukusifia kwa sababu wewe mwenyewe hauko tayari kumsikiliza na kuyatii. Ehe. Kama akisikiliza atamtukuza. Ameshaanza hapo, alafu ameishia hapo.
Maagizo yake yote ni kuagizayo leo.
Ehe.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Nenda fungu la 16.
16 anasema, utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Huko siko nilikokuwa nataka. Ngoja. 28 12.
12 anasema, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri.
Atakufunulia hazina yake nzuri,
nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake.
nayo ni mbingu, Ndio ile niliwaambia mchana. Tatizo la mvua sio hali ya hewa wala badiliko la tabia ya nchi. Ni watu hawataki kusikiliza maagizo na kuyatii.
Kumbe kama kukitokea mtu wa Mungu mmoja. Hebu niwaulize swali. Kipindi Elia aliposimamisha mvua, ilikuwa ni wakatamkaa wamezidi? Wakatamkaa walizidi? Tatizo nini kilizidi? Ng'ombe walikunywa maji sana. Nini ilikuwa tatizo mpaka mvua ikasimamishwa miaka mitatu? Ni miaka mitatu na miezi 6. Mvua hakuna kunyesha. Ilikuwa ni kwa sababu gani? Dhambi kwa taifa. Taifa ni watu wanaolikaa taifa. Ibada kwa miungu ilizidi, na walikuwa wanatoa sifa kwa Mungu Baali zaidi kwamba ndio mleta mvua. Sasa Elia mwakilishi wa Mungu akamwambia Mungu, sikiliza, kwa sababu mimi na wewe tunafanya kazi moja, hawa jamaa wanamsifu Baali badala ya kukusifu wewe. Sasa mimi nakuambia Mungu, zima hiyo mvua, alafu tuone Baali alete nini? Alete mvua. Mchana nikawaambia, wanapojadili wao habari ya mabadiliko ya tabia ya nchi, sisi tuna majibu kwa nini mvua hazinyeshi. Hapo hatujaisoma vizuri Biblia na kuipeleka kwa jamii. Tukiipeleka kwa jamii, nakwambia hivi, wataifuata Biblia. Wakati Mungu anamtuma Yona kwenda Ninawi, mnanisikiliza vizuri eh? Ninawi. Ninawi wakaambiwa shida yao, na Mungu alitengeneza mazingira. Na hata sasa Mungu anatengeneza mazingira, ila huwa sisi hatuhubiri kupitia mazingira. Mungu anamwambia nenda Tarshishi. Nenda wapi? Ninawi. Alafu saa hiyo hiyo anaruhusu Yona kukataa. Alafu Yona anaenda Tarshishi. Katikati hapo Mungu huyu huyu akaleta dhoruba, ikazamisha mizigo ya watu, ikaleta taabu za watu, ikaleta hasara nyingi. Ndio mchana nikasema msabato mmoja anapoacha kufanya wajibu wake analeteleza ajali kwenye nchi. Mnanielewa vizuri? Kwa sababu ile mizigo ya wafanyabiashara wa watu ilitumbukizwa baharini kwa sababu ya nani? Ya Yona. Kwa unavyoona leo watu wanafungwa huko magerezani ni kwa sababu sisi hatujaenda kuwaambia wizi ni mbaya, madawa ya kulevya ni mabaya, bangi inaua, inaleta ukichaa. Unaposikia hawa siku hizi wameishaisha panyarodi, tatizo ni wasabato, sio panyarodi. Tumeimbia hapa tukamaliza hapa, panyarodi hawana habari yoyote. Lakini tukitoka kule pale Lumo pale, tukaenda pale Lumo tukatafuta kasaiti pale Lumo kakusimama kwaya na kuweka vyombo vyake, magari yataendelea kupita, pikipiki zitaendelea kupita, lakini wale watu wa pale wanapokaa pale lazima panyarodi 5 6 wapo pale. Tukapiga nyimbo pale, mtabatiza watano kule kwenye kundi la panyarodi, mmeshaondoa mmeleta huko. Wanapata taabu kule kwa sababu wewe ya wewe hapa unaikalisha hii kwaya hapa. Peleka Lumo kule. Peleka huko Lumo huko, tembeza Buza yote hii, peleka. Utaona matokeo yake. Kwa hiyo Mungu alitengeneza mazingira, jamaa kamezwa na samaki. Kule Ninawi walikuwa wanaabudu Mungu samaki anaitwa Dagoni, mwenye umbo la samaki. Ukisikia dagaa, hawa dagaa tunakula, fuatilia lile jina vizuri, linatokana na Dagoni. Hawa wamishonari walipokuwa wanakuja huku Afrika Mashariki, wengine walitokea huko Ninawi, ukanda huo ambako kunaabudiwa Dagoni. Kwa sababu Mungu wao alikuwa na umbo kama la dagaa, walipokuja huku Afrika Mashariki wakakuta zinavuliwa, wakaanza kuzishangaa, Dagon, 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 Dagon. Waswahili wakasema dagaa, kumbe wanaitwa dagaa hawa mpaka leo, dagaa. Sasa Dagon alikuwa na umbo la samaki. Mungu akaona nikimtuma mishonari akaenda kwa gari Mpaka Ninawi, akatua pale. Ninawi hawatamuelewa, maana hatokani na Mungu wao. Nachokifanya ni nini? Nitatengeneza mpango hapa. Yona hatajua, wale watu wa Ninawi hawatajua. Ninajua mimi namna ya kuokoa Ninawi. Ndio maana hata tukienda kwenye effort, tusiweke strategic plan zetu. Tuombe Mungu ajifunue kwenye hilo eneo. Wakati mwingine tunagongana naye kwa sababu strategic plan zake ni tofauti na za kwetu. Kwa hiyo Ninawi ilitakiwa iongolewe, na anayeongoa ni Mungu, ila atamtuma Yona apeleke ujumbe. Nini kitafanyika mpaka Ninawi ikatii? Kilichotokea ni hiki. Yona akawa na moyo mgumu wa kukimbia. Kumbe kukimbia kule ni mpango wa Mungu ili akazamishiwe baharini. Moja, aliteketeza mizigo ya wafanyabiashara kwa sababu walikuwa wana kiburi na ile mizigo yao. Na wao wakajidai kwamba kwa sababu tumepata hasara, Yona we tunakutupa kwenye maji ndio hukumu yako. Kumbe ndiko wanakompeleka kule kwenye utume wenyewe. Mungu ameandaa samaki ambaye kule Ninawi anaabudiwa. Mnanielewa vizuri? Samaki akammeza Yona, akaishi naye siku 3, alafu akaenda akamtema. Moja ya kazi ambayo Yona alikuwa anafanyiwa ndani ya tumbo la samaki ilikuwa ni kuondolewa ubinadamu wa kujidai, elimu. Maana Yona alisema wale watu kwanza hawana elimu, mimi nimesoma, siwezi kuendana nao. Ni sawa na leo tukikwambia uende ukaanzishe kule shule ya chekechea kule na Chunyu, utasema kule washamba washamba hivi, yaani hata hela yenyewe nitapata hela kweli? Kwa hiyo ndani ya tumbo la samaki zile siku 3 Yona alikuwa anasuguliwa aondoke kwenye yale makiburi aliyokuwa nayo. Unajua Yona alivyotoka, Roho Nabii nasema mwili wake ulikuwa na vipele kwa sababu ya nyongo na joto la ndani ya mwili wa samaki. Kwa hiyo huku nje Yona alikuwa anajikuna, ile ikampa spidi ya kuhubiri zaidi. Si unajua mtu akiwa na matatizo ni mnyenyekevu kwa Bwana eh? Kwa hiyo Yona anajikuna huko, Ninawi itaangamizwa jamani, Ninawi itaangamizwa jamani. Maana anajua huyo Bwana ambaye amenimeza huko kwenye samaki huyu, nisipofanya kwa bidii hatari. Lakini kitu cha pili, alipotemwa alitemwa pwani, wakati ambapo wafanya uvuvi ndio wanakusanya nyavu zao, wengine wanaosha, wengine wananunua samaki, ndio Yona anatemwa pwa. Alipotemwa, stori inayokwenda kwa watu ni Mungu amemtampika nabii, ana ujumbe wa onyo dhidi ya dhambi zetu. Huyu nabii katoka wapi? Ametapikwa na nani? Na Mungu wetu. Ana ujumbe gani? Ninawi itaangamizwa lini? Baada ya siku 40. Kwa hiyo watu wote watubu. Neno limefika halijafika? Ogopa huyu Bwana. Wewe kubali tu akutumie, utaona namna anavyokutumia. Saa nyingine utawashwa lakini utapeleka ujumbe tu. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo strategic plan za Mungu katika uwanja wa kuokoa ni tofauti na tunavyofikiri sisi. Matokeo yalikuwa makubwa, Ninawi nzima iliahirisha hukumu ya Mungu. Yaani mpaka Mungu aliahirisha hukumu. Unafikiri hiyo toba ilikuwa ni kidogo? Kwa hiyo kama tukiyasikiliza kwa bidii maagizo yake, tukayatenda kwa bidii, anasema atatunyanyua juu kuwa utukufu kwa mataifa yote. Lakini ile mstari ni ndio ulikuwa tumefika pale, mstari wa 12. Hebu rudie.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri,
Atakufunulia hazina yake nzuri,
nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake.
Ndio nikasemea hapo kwamba mvua itatoka kwa wakati wake. Ukienda kule kuanzia 15 kurudi huko, anasema mvua haitanyesha ikiwa hautayasikia maagizo. Kwa hiyo nikasema Ninawi iliangamizwa ama ilitakiwa kuangamizwa sio kwa sababu nyingine ya mazingira, ilikuwa ni kwa sababu ya uovu ulizidi.
Sasa Yona ndio alitakiwa kwenda kuwaambia mvua hazinyeshi kwa sababu ninyi mmetenda dhambi. Kipindi cha Elia vile vile. Na hata ukisoma kitabu cha Amosi anakuambia mvua yenu itakuwa ni upepo ikiwa hamtasikia maagizo ya nani? Yako mafungu tele ambayo dunia haiyajui, sisi tunayajua. Hayo mnatakiwa muwe nayo wanakwaya. Mkiimba nyimbo mbili kuna fungu linasomwa kama hili kwenye halaiki ya watu na maonyo yanatolewa. Nataka nikwambie hawataondoka wote hawajaonyeka. Kuna watakaopuuza, kuna malimbuko mtaondoka nayo. Haleluya. Kwenye uongozi wangu wa kwaya niliwahi kukutana na mama mmoja aliyeacha kanisa muda mrefu. Na hii plani mimi niliitumia nilipopewa kuongoza kwaya. Niliwaambia hapa kanisani tutafanya zoezi siku hii moja. Tunaanzia Yerusalemu. Tukaorozesha washiriki wote waliorudi nyuma. Tukaanza zamu kwa zamu. Leo ni kwa nani? Leo ni kwa Sara. Mpeni Sara taarifa, tunakwenda kwake kumsalimia kama kwaya. Aandae watu majirani, tunakuja kuimba kwake. Zoezi tunafanyia kwake. Tukakuta watu wamejaa pale. Watu wamejaa wanasikiliza. Tukaanza kuimba, tumefika wimbo wa tatu. Tukaona watu wakaanza kulia. Watu wanalia. Sasa jamani, mnalia nini? Wanasema nyimbo zinagusa maisha yetu. Mlijuaje hizi nyimbo mlitutungia sisi? Hivi mnanielewa? Lakini sasa mama mmoja aliliacha kanisa muda mrefu. Wakati namaliza nikawaambia tuwaombee nini? Yule mama anasema niombee, nimeolewa na mwinjilisi wa Lutheran. Sijui namna ya kurudi kanisani. Lakini leo nimeguswa kiasi kwamba hata hii ndoa nafikiri kuivunja. Nirudi wapi? Kanisani. Lakini kikubwa ni sijakosana na huyu mume, nitavunjaje? Akaangusha kilio tena hapo. Nikamwambia Mungu anajua namna ya kuwatenganisha. Ila wewe azimia kurudi wapi? Baada ya wiki moja yule mama alifariki. Alifanyaje? Sijui kwamba ndio utengano wenyewe huo, ndio kurudishwa zizini huko, mimi sijui, maana Mungu ana mengi. Lakini yule mama alifariki. Kwaya ilikuwa sana baada ya kufanya hayo mambo. Kumbe watu wanapenda safari bwana. Yaani leo ungesema mchana leo tunaenda Buza, hawa wasingeondoka, hawa leo ondoka hapa. Na wangejipamba zaidi, maana wanajua tunaenda Buza. Yaani tunaenda kuonekanaje mbele za watu wewe. Wangejiweka vizuri zaidi. Waimarishe, waweke sawa sawa. Kwa hiyo mvua itanyesha.
Anasema na kwa kubariki kazi ya mikono yako,
Nitakubariki kazi ya nini?
Ya mkono wako.
Kazi ya mkono wako.
Nawe utakopesha mataifa mengi.
Utafanyaje? Hilo ndio nilikuwa natafuta. Kote huko nilikuwa natafuta. Twende.
Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Nawe utakopesha mataifa mangapi?
Mengi.
Wala hutakopa
wewe.
Nataka tuingie kwenye mjadala kidogo. Ni kwa nini sisi leo tunakopa? Ni kwa nini hili halitimii kwetu? Tunaonekana kati ya makanisa masikini, tunaonekana sisi wa Sabato ni makanisa masikini na washiriki wake. Yaani ingekuwa ni Jumapili leo toka asubuhi mpaka sasa hivi gari moja tu limepaki hapa. Ingekuwa makanisa mengine parking hapa hakutoshi. Sasa nani ndio mlengwa wa hii? Je, tuko hivyo? Tuchukue tu generally, usijihesabu wewe mmoja mmoja, maana mzee Ngereza hapa ametuokoa leo. Hata wakija tunajivunia, mnaona hiyo ile ni gari wewe umetoa huko Japani.
Sasa majority ya kanisa hili, juzi nimekutana na neno la kusikitisha kabisa. Unajua neno likiongelewa na mzee wa kanisa alafu ni neno linaloelekea kuasi, ni la kusikitisha kabisa. Mzee wa kanisa ninakotoka ni kijana. Unajua vijana kama kina Ayubu hivi, ana mke na watoto wawili, lakini na yeye ni afisa mifugo. Sasa anasema kupitia mzee mwingine wa kanisa, ananiambia lakini muombee mzee wetu wa kanisa, kwa sababu anasema ameshafanya utafiti, amethibitisha kwamba kauli iliyoko nje kule inasema ukiwa msabato huwezi kuendelea katika maendeleo ya kawaida, lazima uwe masikini. Sasa na yeye anasema na mimi nimethibitisha, maana nilivyojiunga na hili kanisa ninaendelea kuwa masikini. Sasa je, ni mzee wa nini anayesimama hapo kulipeleka kanisa Kanaani ndio kakata tamaa kiasi hicho? Unafikiri akisimama atahubiri kutia moyo au atalalamika? Maana unaweza ukasimama hapo ni mzee wa kanisa ukaanza kulalamika. Moja, unalalamika watoto wako hawakusikii, unalalamika mke wako hakusikii, unalalamika uchumi mbaya, unalalamika. Yaani unaweza ukashangaa unatunga mahubiri ya malalamiko badala ya kuwatia moyo watu waende wapi? Wasonge mbele. Ukafikia kulia. Unajua ile nani huyu Musa? Biblia inasema Musa alilia, lakini hakulia hii. Musa alikuwa na malalamiko dhidi ya Mungu wakati Israeli wanamlalamikia yeye. Wanamwambia umetuleta hapa, maji yamejaa, jeshi la Farao linakuja, hakuna mahali pa kwenda, tunakuja kuangamizwa, ni bora tungekaa Misri tukabaki kule, tulikuwa na neema ya kupigwa, lakini tunaletewa chakula baadaye. Sasa hapa tunakuja kupigwa mpaka tuuawe. Musa naye akaanza kumlalamikia nani? Biblia inasema alilia, lakini hakulia. Alikuwa analalamika, anamlalamikia Mungu. Ndio Mungu anamwambia Musa, unalia nini? Waambie Israeli wasonge wapi? Sasa mzee wa kanisa kama amekata tamaa namna hiyo, ataliongoza kanisa aliambie tunasonga mbele? Ndio mchango wa conference ukija, atashirikiana na nyie kulalamika. Hawa conference nao wamezidi, hawaoni sisi hali ni mbaya, yaani kila siku mchango tu, wanalimbikiza tu. Basi washiriki toeni. Huyo ametia moyo au ameua? Sasa Biblia ina dhana hii. Mimi ni nani? Mimi ni mkopeshaji na sio mkopeshwaji. Mimi natakiwa nikopeshe mataifa na sio nikopeshwe na nani? Ukijitambua namna hiyo ndio utaenda kuisoma Zaburi 24. Soma. Utathibitisha kwenye Zaburi sura 24.
Zaburi 24 Anasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Alafu na wewe anasema na nani tena?
Dunia na wote wakao ndani yake.
Dunia na wote wakao ndani. Alafu sasa kule mwanzo anasema wewe ndio kavitawale hivi vitu vinavyojaza dunia. Wewe ndio kavitawale na kuvitiisha. Anamwambia Adam, ambaye Adam ni wewe sasa. Sasa anaposema mtakopesha, maana yake vitu vyote amevimilikisha mikononi mwetu. Anajua sisi Mungu anatutazama kama matajiri aliyotupatia mali za kutosha. Anategemea tungekopesha mataifa ili mataifa wanapokuwa na shida waje kwetu. Imekuwa kinyume sasa hivi, sisi ndio tunapiga hodi kwa mataifa kuomba kazi. Tena ukienda unasema hata tu ya kufagia.
Yaani umeshajiweka kwenye level ya kufanyaje? Ya kuoshaosha tu vyombo. Yaani watu wale wao uoshe vyombo. Kazi tu ya ulinzi. Watu walale wao ushinde kucha. Wakati tulitakiwa tuwape watu wengine kazi, wapatie riziki kwetu. Wanapopata riziki kwetu, tunawafundisha namna ambavyo Mungu wetu anavyotulisha, Mungu anavyotubariki, na sababu ni nini. Tunawaambia mlichokikosa ninyi ni kutosikiliza sauti ya Bwana Mungu, ni kutoyashika maagizo yake. Hicho ndio mmepungukiwa. Ikiwa mtashika, mtakuwa kama sisi. Haleluya. Upo? Maana toka umekuja 2019 ulirudi tena na Chunyu? Uliogopa eh? Jipange sasa. Sasa mtazamo wa Mungu, je, hapo Mungu kasema uongo au kasema ukweli? Sisi tunafanyaje? Hebu tujadili kidogo, mzee wa kanisa. Kwa nini hii ahadi hatuna? Na kama sababu ni ile kule juu kwamba hatujashika maagizo, kwa nini hatujashika? Hebu tujadili kidogo. Au tunaona hali tulionayo ni sawa sawa? Maana Injili inataka watu wafanye kwa vipawa, kwa mali, kwa talanta na kwa mamlaka. Sasa kama hatuna mali ndio tutasema na Chunyu ni mbali. Lakini kama tuna mali tunaweza tukakodi hata ndege. Kwaya ikachukua ndege yake Mtwara tip, uwanja wa ndege huko hapa. Dada anafanya macho hivi, yani ananiangalia vizuri ndege. Kwaya inakodisha ndege. Hapo kule kwenye ndege mnaanza kuonja kwenda mbinguni, maana si tutapaa. Sasa siku hiyo unaweza ukatapika, unaenda mbinguni lakini umetapika kweli kweli. Maana hujazoea kupanda hata ndege. Inatakiwa tuanzie hapa. Kwaya iliyobarikiwa, kwaya inayosikiliza maagizo ya Mungu. Nimesemea tu kwaya kwa sababu ni kikundi tunachokiamini sana na kinajitahidi kuwa pamoja. Mtwara hapo dakika 20 sio 45, mmetua pale, mmechukua gari lenu na Chunyu, mmeimba siku ya Sabato tu. Yaani mnakuja mnaondoka hapa saa 12, saa 1 mko pale mnafanya shule ya Sabato, alafu saa kama hizi mnapelekwa Mtwara pale, mnaruka mnalala nyumbani. Kwaya anasema amina, lakini kwa sababu mwinjilisti amesema. Anauliza mbona yeye mwenyewe hajaja hata na gari hapa? Biblia ilisema mchana unapohubiri watu, kwani si unajihubiri wewe? Kwa hiyo hata mimi naendelea kujihimiza, kwa nini sina? Tunarudi pale pale kwamba usipojitambua wewe ni nani, unaweza ukaendelea kukopa kwa sababu kumbe hujui kama wewe ni mtoto wa mfalme. Sikiliza kisa hiki ikiambatana na michango ya wachangiaji. Kijana mmoja alikuwa anamaliza elimu yake ya kidato cha 4. Baba yake akamwambia, nitakupa gari ukifaulu vizuri. Umesikia hiyo? Nitakupa nini? Akajitahidi akafanya vizuri. Siku ya graduation baba alitakiwa kuja na nini? Na gari. Mtoto akawa ana shauku la kuliona gari limepaki kama pale, alafu apewe ufunguo. Baba alitumia akili, akachukua karatasi akaandika, gari lako nimeshalilipia, liko bandarini. Utakapopata karatasi hii uende kwa fulani fulani, atakupa maelekezo yote ya namna ya kupata gari lako. Akaiweka ile karatasi kwenye Biblia, akaifunga Biblia mpya. Siku ya graduation Akamkabidhi mtoto Biblia. Mtoto alipoishika Biblia, baba akamwambia, yote niliyokuahidi yako humu kwenye hii Biblia. Soma ukurasa mmoja hata mwingine, utapata ahadi zako zote nilizowahi kukuahidi. Umenisikia vizuri? Mtoto akakasirika sana, kwa sababu alitamani kuliona gari. Akakasirika, akachukua ile Biblia kwa sababu ni mbele za watu, akashukuru tu kinafiki, halafu akaenda akaistore ile Biblia chumbani kwake na kuisahau kabisa. Baba naye alikuwa sio mtu wa papara, akamwacha, akamwambia nimeshamwambia cha kufanya, kwa hiyo siwezi kuendelea kumfuatilia, ni msomi wa form 4, nimemwambia ameelewa. Kwa hiyo siku atakapoiona hiyo karatasi atafuata maelekezo. Baada ya wiki moja baba yake alipata ajali akafariki. Mtoto amekaa hasomi ile Biblia wala hajawahi kuifungua. Na kule gari inatakiwa ikae kwa muda fulani, isipolipiwa inauzwa, bandari inafanya biashara. Expire date ikafika ya gari lake kukaa bandarini, likapigwa mnada. Mtoto amekaa na Biblia ina maelekezo ndani na hajaifungua. Amekaa kama mwezi mmoja hivi baada ya maombolezo. Siku moja akiwa anatafakari, kwa nini baba yangu hajanipa lile gari mpaka amekufa, lakini ananipa Biblia? Kwani siku zote mimi sinaenda kanisani? Kwani Biblia ina nini kipya? Hilo ndio ameniona la thamani sana. Nitapatapataje gari ndani ya Biblia? Mbinu gani nitatumia kwenye Biblia nikisoma Biblia ndio nipate gari? Yeye badala ya kuninunulia gari ananipa Biblia. Analalamika. Lakini kuna roho akamwambia, hebu nenda kwenye hilo Biblia, kasome tu. Kiwa mchana akaanza kupekua taratibu. Yaani anapekua tu, hasomi. Akakutana na karatasi. Alipokutana na karatasi tofauti na karatasi za Biblia, ndipo akaizingatia kuisoma. Alipoisoma alizimia. Maana gari ameshapewa siku. Nilikwambia hapa strategic za Mungu za namna wewe utakavyookolewa, namna wewe utakavyobarikiwa maisha, anazo yeye, msikilize. Ndio maana ameanza kwa pointi ya kwamba mtakaposikiza maneno haya yote kwa bidii. Unaona kimbia kwenda kwenye mandazi kuuza mandazi, hujasoma Biblia. Hujajua kanuni ya kuuza mandazi iko kwenye Biblia. Unakimbia kwenda kwenye ndoa, hujasoma Biblia. Ndoa haipo kule kwa mchumba wako, ndoa ipo kwenye Biblia. Mnanielewa vizuri? Akasoma, akazimia. Mama yake hakuambiwa na baba yake kwamba gari lipo, maana ahadi ilikuwa ni ya baba na mtoto. Na baba alitaka kuthibitisha mtoto wangu anaiamini Biblia au haiamini, anaitumia au hatumii, anaisoma au hasomi. Alipozinduka anampelekea mama, wanaondoka kwenda kwa huyo mtu alioambiwa. Anaambiwa hii ni tarehe ngapi? Mlikuwa wapi? Gari imeshauzwa. Sasa kama ingekuwa ni wewe, ungeendelea kusoma Biblia au ndio ungekata tamaa kabisa? Ali anacheka. Hivi mnanielewa vizuri? Wewe unaishi hivyo, baba yako wa mbinguni anakushangaa. Yaani Ali, baba wa mbinguni anakushangaa mpaka leo tuko na maisha haya. Mungu anashangaa Sara. Anasema hao wanangu nimewapa cha kufanya kila kitu, kanuni zote nimewapa za maisha bora, mbona hawazifuatilii?
Mfano, ni wangapi tunapuuza ile fungu la Malaki 3 mstari wa 10 ambalo linasomwa karibu kila Sabato? Msabato yeyote ukimwambia tuletee fungu la sadaka la zaka, atakimbilia pale. Lakini practice, vitendo, utekelezaji wa lile fungu lililo na mibaraka. Hebu soma hiyo Malaki 3:10. Sihimizi zaka, lakini nahimiza maisha bora ambayo wakati mwingine tumelalamika tukimlalamikia Mungu, kumbe Mungu alishatupatia siku nyingi, ila sisi ndio tumeshindwa namna ya kuyachukua hayo maisha bora.
Anasema, Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Anasemaje? Ndio,
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
Anzia hapo kushika hiyo leteni inauma, watu ipendi sana. Hapo anzia hapo chini, mkanijaribu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Ndio.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Twende taratibu. Madirisha ya mbinguni yakifunguliwa yanamwaga kuliko mabomba ya hapa nani Vituka. Anasema sitawadondoshea baraka, ila atafanyaje?
Na kuwamwagieni baraka.
Na kuwamwagia. Umewahi kumwagiwa maji? Wow. Utaokota tone lipi Bwana Ali? Au ufungue ile nani ya juu, ile koki ya juu ya kuogea ile, maji yanavyomwagika hivi. Anasema nitawamwagia baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha. Na kila siku tunalisoma, mbona haileti feedback kwenye maisha yetu? Inawezekana tumekuwa na Biblia yenye ahadi ya kupewa gari, lakini hatukusoma maelekezo ndani ya Biblia. Unajua, unaweza ukaisoma ama likasomwa, ila nikwambie kuwa Biblia haieleweki masikioni, inaeleweka kwenye akili. Akili ikielewa itapeleka kwenye vitendo, na huyu mtu ndio atathibitika mbele za Mungu kwamba amesikia baada ya kitendo. Kitendo ndicho kinachoonyesha umesikia. Sawa? Ndio maana hata mimi nawauliza, ndio mkisema najua mmesikia. Kwa hiyo unaweza tukaishi tukipita katika maisha magumu, si kwa sababu Mungu ameyafanya maisha hayo kuwa magumu, ni kwa sababu sisi hatujajitambua sisi ni nani mbele za Mungu. Kumbe sisi tulitakiwa kukopesha. Hizi sakosi zote mnazosikia, mikopo serikalini, mikopo sijui wapi, ilitakiwa makanisa ya Kisabato ndio yanatoa mikopo hiyo isiyo na riba. Alafu tunafundisha watu, tunawaambia riba ni mbaya. Biblia imeandika mnendeni mkatafute mrudishe ile ile. Haleluya. Je, hapa leo Sabato hapa watu wasingejaa hapa? Maana si watu wana shida kule wanataka mikopo. Tukiwaambia tutawakopesha baadaye baada ya Sabato, si watashinda hapa? Neno watasikia, watasikia. Kule majumbani kwetu, maofisini kwetu. Niliwahi kusoma hii na nikaenda na hili somo, nikamtafuta Sulemani vizuri kabisa. Sulemani. Nikagundua Sulemani alikuwa ni mfalme, lakini mfalme tajiri sana. Biblia inathibitisha, inasema utajiri wa Sulemani hakuna mtu chini ya jua atakaofikia. Si mnasema Bill Gates ana hela? Hafikii Sulemani. Hakuna mwenye hela ambaye dunia hii amefika level ya Sulemani. Sasa unavyoona mtu anakuja anasema Wasabato, ukishaingia kwa Wasabato unakuwa masikini. Yeye anasoma wapi? Inawezekana amesoma maisha yetu watoto tukiwa upotevuni, eh? Mtoto mpotevu, mwana mpotevu akiwa kule kwenye nguruwe kule, hajasoma maisha ya huyu mtoto kabla hajatoka na baada ya kurudi.
Maisha ya yule mtoto yalikuwa bora kabla hajaondoka nyumbani, lakini maisha ya yule mtoto yalikuwa bora baada ya kurudi nyumbani. Hapa katikati yule mtoto alichezea maisha. Sasa inawezekana na sisi tuna baba mwenye vyote, ila tunacheza maisha ya mtoto mpotevu. Maana mwana mpotevu aliondoka nyumbani akataka kutokuamrishwa na baba yake ili ajiamrishe yeye mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema maagizo haya ni waagizayo leo, mtakapoyasikiliza kwa bidii na kuyatunza na kuyafanya, ndipo baraka hizi zote zitakapokuja. Sasa inawezekana haziji na hazijaja vizuri kwa sababu hiyo. Jioni ya leo unapofunga Sabato, wewe sio mtu wa kawaida kawaida. Jiweke viwango vya juu. Mimi hapa nimeamua kujiweka viwango vya wapi? Yaani bado ni mtoto mchanga, nakuwa kwenye uchumi, bado nakuwa kwenye imani, bado nakuwa kwenye uelewa, bado nakuwa, lakini nataka nikue nikiwa nakulia kwenye viwango bora. Sitaki kukua na kulia kwenye umasikini wa akili. Nimeshamuelewa baba yangu, siwezi kuishi kama mtoto wa msukuma mkokoteni wakati baba yangu ni waziri. Mtoto kama hata baba alizaa huko nje, asijue kama baba yake ni waziri. Siku akijua tu, hata marafiki atabadilisha. Maana najua kumbe mimi sio mtoto wa muuza nyanya. Kumbe huyu ndio amenilea tu, lakini baba yangu mzazi ni viti vya juu kule. Naona anaanza kutembea, anatembelea nani namna nini bana? Baba yangu mtu wa matawi ya juu. Na yeye anataka ajiweke level ya matawi ya nini? Tusijipuze. Tengenezeni maisha katika viwango vya juu. Wekezeni. Tulikuwa tunazungumza na mzee wa kanisa mchana hapa. Msing'ang'anie Dar es Salaam kama huna mtaji. Mimi natoka Arusha. Arusha ni jiji la kitalii. Arusha kuna fursa, lakini kwa wenye mtaji. Kama huna mtaji Arusha utakuwa kibarua maisha yako yote, na utafanya kazi za kuwafaidisha wenye mitaji. Kwa sababu mtu analeta kontena la mikate, alafu wewe umefungua kakibanda kako kakuuza mikate, unaenda kuchukua kwenye kontena lake, anakubakizia faida shilingi 200 kila mkate. Ukiuza mikate 10 ndio na shilingi elfu ngapi? 2000. Jua limeshachoea. Ile 2000 unarudisha dukani kwako, unachukua sukari, unaenda kunywa chai. Wewe kila siku unaendelea kumtumikia bila wewe kujua. Thamani ya pesa kwenye miji mikubwa kama hapa Dar es Salaam na Mwanza, Arusha, thamani ya pesa inakuwa kwa watu wenye pesa. Sisi wa level ya chini tutawanyike. Tutawanyike tukatengeneze mahimaya mengine huko. Huyu bwana ananielewa. Moshi pale hakuna ardhi. Yaani amezaliwa mtoto akagaiwa na baba yake, na yeye akagawa ya mtoto wake, na mtoto akagawa mtoto, vimebaki visilesi kama hivi viru hizi. Hii mistari ya viti hivi ndio mmepewa wewe pale, wewe hapa, wewe hapa. Sasa ili awe na ardhi kubwa inabidi aruke mbali akatafute ardhi kubwa. Vijana mlioko hapa wa kike na wa kiume bado mna nguvu. Kama Dar es Salaam inaendelea kukutesa kwa vikibarua vidogo vidogo, ondoka. Wewe uliambiwa utafia Dar es Salaam hapa? Mtwara huko, Lindi, Masasi, sijui Kigoma, wapi kuna maardhi makubwa. Kuna kazi nyingi tunaweza tukazifanya zikatuheshimisha kuliko hizi tunazotegemea. Eti niko Dar es Salaam nafanya kakazi fulani kwenye ofisi fulani kadogo, ambako hata mshahara wangu hauwezi kunisaidia kununua pikipiki, hauwezi kunisaidia nikanunua nguo nzuri, hauwezi kunisaidia nikapanda kandege kudondokea pale na chuni.
Mke wangu nilikuwa mnaambia, mke wangu amesomea mapishi na ana diploma ya hotel management. Sasa kuna siku huwa anapurukuta, nataka ajira, nataka ajira, nataka ajira. Nikamwambia shilingi ngapi? Kwa mfano, shilingi ngapi wewe utapata? Kwa hapa hivi sikosi 400,000. Nikamwambia aha. Kwa siku utakuwa unalipwa shilingi ngapi kwa mfano? Kigawanya 400,000 kwa siku 30 shilingi ngapi? Ulikataa hesabu? 400,000 ukigawa kwa siku 30 shilingi ngapi? Haifiki 15, maana 15 ni 45. Kwa hiyo kwenye 12, 13 na point. Kwa siku 13,000 na point. Nikamwambia sasa sikiliza, twende chukua karatasi leta hapa. Mimi nakufugia ng'ombe hawa wawili hapa nyumbani. Au ng'ombe atoe maziwa lita 4 asubuhi ng'ombe mmoja na lita 4 tena jioni, maana unamfuga kama mtu wa level ya chuo. Ndio. Yaani hiyo elimu yako tunaipeleka pale kwenye ufugaji. Kwa hiyo unafuga sio kama Masai, unafuga kama aliyesoma. Kwa hiyo ng'ombe wawili asubuhi wataleta lita 8, si ndio? Na jioni wataleta lita ngapi? Inakuwa 10 na ngapi? Mara mbili. 16 mara mbili 30,000 na ngapi? Yeye kule alikuwa anapata shilingi ngapi? Alafu amebanwa muda wote kule, alafu anapelekeshwa kule. Hata mimi nikitaka anipetipeti mchana hayupo. Alafu na watoto nikamwambia, maana una watoto lazima utaweka house girl, utamlipa shilingi ngapi ili akuangalizia watoto wako ukiwa kazini? Kwa hiyo kwenye zile 13,000 ondoa ile 3,000, maana utaweka, ondoa nauli, utaenda kazini na kurudi, ondoa za vocha, ona shilingi ngapi kwa siku? Tukafika mahali tukakubaliana afanye ujasiriamali. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu hatujaviweka kwenye mahesabu. Utagundua hicho kiposho unachokipewa ni hamna kitu. Sasa je, ukapata mzee Mdemu eka 3 au 5, ukafuga ng'ombe 10, ukawalisha vizuri kisomi, ukawatibu kisomi ng'ombe 10, wakatoa maziwa lita 40 kwa asubuhi na lita 40 kwa jioni, una lita 80 mara mbili una mia na ngapi? 160,000 per day. Wewe utalipwa wapi mshahara huo? Sababu tukiwaambia njoo na chunyu, nasema bushi, bushi kule bushi. Kaeni mfanye mahesabu. Tumeshindwa kujitambua, shule hazijatusaidia, tunaishi kikoloni. Maana tuliposoma tulishikishwa tu akili kwamba ukisoma ukaajiriwe. Unaajiriwa na ofisi ya nani? Ya mzungu. Sasa wazungu wameondoka, zimebaki ofisi zetu, tunanyanyasana, kutishiana, kuhongana ngono, sijui kutunya nini, matatizo mengi, kuzuiana ibada. Alafu kimuuliza mtu anasema nakaa da jijini, anateseka jijini miaka yote. Hicho ninachokuambia, unafuga hao ng'ombe, lakini utafuga na kuku. Hivi vitu huwa vinafuatana. Utafuga vikuku, utafuga vimbuzi, utakuwa na ng'ombe, utalima hapo kashamba, maisha yataendelea. Utakopesha, hutakopesha? Hivi mtu anayepata 100,000 kwa 60, hutakopesha wewe? Mara mwezi ni shilingi ngapi wewe? 16 mara 30. Kuna mtu anajibu? Piga 16,000 mara 30. Elfu laki nne na nini? Au milioni? Tupatie jibu. Haina calculator.
Milioni 4 na laki kwa mwezi. Ng'ombe 10 tu. Ng'ombe 10 utashindwa kuwa manage wewe una level ya form 4. Tara. Si vijana watataka waje waoe. Sio waolewe, waje waoe maana hata wao wameshindwa maisha, huyu binti anaweza hivyo. Pale kama unaenda, huyu ameenda, kama tunaenda Mtwara hivi, kuna eneo linaitwa Mtego. Ukishapita Madangwa kuna chini hapo kunaitwa Mtego. Mama mmoja wa Kisukuma ameenda amenunua eka kama 10 pale mbugani kabisa. Amejenga banda lake zuri la mbuzi, amejenga banda la ng'ombe. Ana mbuzi wa kisasa, ana mbuzi wa kawaida, ana ng'ombe wa kisasa. Watu wanafuata maziwa kule kila siku. Anasema mbuzi hapa mimi nauzaga kila mwezi wa 12 navuna, tena nawauzia watu mbuzi zilizo na mimba ili awe na uhakika wa kwenda kuzalisha. Achalia mbali wale wanaokuja mmoja mmoja. Tutafute ahadi za Mungu, lakini sio kutembea maofisini. Niwaambie, Wamisri hawajaambiwa watatupatia fedha za kufikia mahali tukopeshe. Kwa mshahara hutakopesha mtu, maana mpaka unapangiwa mshahara alishapiga vocha, alishapiga malazi yako, pango la nyumba, alishapiga utaugua, daladala, utasomesha, chakula, mafuta na nini, akakuwekea na ka extra kama shilingi 10,000. Uhakika ni huu, utakapopata ule mshahara, kila mwezi una deni, kila mwezi una deni. Kwa nini na wewe unafanya kazi? Utagundua kwamba kumbe nayopewa nimedanganywa na ninaambiwa nina hadhi kwa sababu nina kazi, ni mwalimu, ni daktari, ni nani, ni muhasibu, lakini maisha yangu ni ya deni. Juzi naongea na wadogo zangu, wadogo zangu ni walimu. Mmoja ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi, mwingine mwalimu wa kawaida. Wananifuata hapo nyuma. Ninaongea nao kuhusiana na mambo ya kuboresha familia. Tulikuwa na donation fulani kwa ajili ya familia. Nikawauliza, nikamwambia naomba niwaulize swali la uzushi. Mmoja akacheka. Huwa tunafanya mkutano wetu kwa simu. Tunajiunga, tunafanya mkutano, tunaongea mambo, tunamaliza. Nikiwa Mtoombo nikawauliza, hivi ninyi kuna mtu ana mkopo kwenye mshahara wake? Unajua waliangua kicheko wote. Huyu mkubwa, mwalimu mkuu akaniambia, yaani ni hivi, kila mwalimu utakayemuona Tanzania hii hapokei chini ya 200,000. Maana wote karibu tuna nini? Tuna mkopo. Kwa hiyo hilo swali lako sio wala geni. Kuna wengine wanapokea 100,000 inakatwa yote kwenye mkopo. Shetani ameazimia kutokutuachia. Anachofanya ni kukudanganya kwamba una kazi nzuri, una hadhi, hiyo ndio inatakiwa, alafu unabaki na sifa zisizokusaidia. Kipato anakunyima kidogo ili uwe unamfuata kila siku. Alafu kadiri anavyokwenda anaendelea kufinya muda, anaendelea kufinya muda, wewe unaishiwa na muda wa kufanya extra time, extra vitu vyako vya ziada. Ukitoka saa 10 mzee Mdemu, umeachiwa kule, umechoka kweli kweli, akili imechoka. Ukija nyumbani huna hata hamu ya kuhudumia kuku. Unasema ngoja nipumzike. Sasa unapumzika saa 12 unaenda kulala. Kesho alfajiri umeamka unajiandaa, saa 2 unatakiwa ofisini kwa mtu. Amekubana hivyo mpaka miaka 60. Akifika miaka 60 anakutema kwenye system. Alafu anakupa hela nyingi pu. Na wewe hujaishi na hizo hela nyingi miaka yote ile, hujui huku nje ya kazi kuna maisha gani. Ukija huku nje na hela zako unatukuta sisi wenye degree za nje. Umenunua gari lako, sisi tuko huku nje tunakwambia mzee, lete tukufungie bwana, maana halijafungwa vizuri, halijakazwa vizuri mzee, lazima tukukazie gari lako. Linazungushwa, linaingia pale ndani gereji. Tunanyofoa vyuma, tunanyofoa vyuma, maana we si hujui magari. Tunanyofoa vyuma, tunaweka kule, tunachukua vibovu, tunapachika, tunapachika. Mzee, 500,000 unaichomoa na vyuma vile vizuri vimeshaacha kule, na 500,000 umechukuliwa.
Ukiendesha hapo na pale limekufa, unalirudisha tena. Baada ya muda wanakwambia mzee, hili gari bora uuze. Sisi tumepata mteja, litakusumbua mzee, hili ni feki. Na wewe unasema mawazo mazuri, kweli limenisumbua, litamalizia pesa. Sasa mzee, sisi tumekutafutia mteja, ili kwa hili lilivyo hili uza milioni 2 tu. Kumbe wao wanalichukua, wanaenda wanarudisha vile vyuma, wanaliuza milioni 6. Utapiga mark time ukisema ufuge kuku. Akili na miaka 60 ianze kushughulika na vifaranga. Akili na miaka 60 ianze kushughulika na chekechea, pengine umefungua shule ya chekechea, hautoboi. Mwisho wake unakufa na pressure, maana unaziona zile hela za kiinua mgongo zinavyoteketea, na we bado uko hai na huna tumaini la kazi tena. Bado hajaja mjomba, mtoto wake hajaenda shule, anakuja analia mpaka machozi yako hapa. Bado hajaja mama, naye ana la kwake. Hajaja baba mdogo, sijui nani, maana familia za Kiafrika ndio hivyo tulivyo. Mmoja ana kazi, 30 wanasubiri mshahara wa yule mwenye kazi, ndio uponeshe wale 30. Wamekaaga, wametulia. Tuanze kuwekeza. Tuwekeze kwenye vitu vyetu binafsi. Kilichotufanya hatutimizi hizi ahadi ni ajira tulizozitegemea kwamba zitatuinua. Ajira si mpango wa kimbingu. Ajira ukapate mtaji ufanye yako. Kama mtu amesomea afya, alitakiwa kuwa na hospitali yake. Kama umesomea walimu, ulitakiwa uwe umefungua shule. Kama umesomea kilimo, uwe na mashamba, ufuge ng'ombe, ulime, ufanyeje, watu waje waone kilimo bora kwako. Hivyo ndivyo Mungu alivyotaka tupate elimu tukaitumie kuwekeza. Sisi tumedanganywa tupate elimu tukaajiriwe. Kwa hiyo kila mtu anaimba hakuna ajira, hakuna ajira, hakuna ajira Tanzania. Na ardhi, kuna ardhi nyingine haina mtu mpaka leo. Nilikuwa naambia mzee wa kanisa kule Lindi, ukiingia ndani kama unaenda baharini huko, kuna maeneo ni empty, yani hayana mmiliki. Sasa huenda ni ya kwako wewe uko huko Dar es Salaam huko unapangisha miaka 20 unapangisha. Alafu kuna eneo lako liko kule Lindi. Eka 10 unazo kule, baba yako alishakupatia wa mbinguni, lakini hujawahi kwenda kule. Unapanga hapa, unanyanyaswa, unahama chumba hiki, unaingia huku, unahama huku kama paka. Maana paka mkimuuzi hapa anang'ata vitoto vyake mdomoni, huyo anazungusha nyumba ingine. Na tena akija kwako apigi hodi, anaingia dirishani, utashangaa vitoto vinalia uvunguni, nyau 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 nyau, nani kavileta? Tuachane na huo mpango, sisi ni watu wa Mungu. Ninyi mliobahatika kunisikiliza leo, badilini mawazo. Kuna mzee mmoja anawazidi hawa wazee wawili hao, yuko pale na Chunyu. Nimejifunza sana. Anatafuta maeneo mpaka leo ananiambia, mwalimu, nipe mwongozo wa kufuga kuku. Ananiambia mimi nimefungua shamba langu eka 10 kule karibu na mto ule, mto wanaita mto gani? Msimbati. Kule nataka nifanye ufugaji wa kuku wa kisasa. Nimejenga mabanda, na anatoka pale na Chunywa, anaacha familia yake pale, anahamia kule. Anasema nina eka 10 za korosho, sasa zile eka 10 zingine nataka nifugie, nipe mwongozo. Nikasema kumbe mimi sijachelewa, kama huyu mzee anabuni leo mradi, kumbe hata mimi bado kabisa. Ananipa nguvu hata na mimi za kusonga mbele. Haleluya. Sasa msikae hapa. Wasichana mko hapa, kazi kutengeneza nywele tu. Alafu nywele zenyewe gharama kubwa. Alafu hakuna hata anayekupa 200 baada ya kutengeneza nywele. Njoo uwekeze kule, hata ukizitengeneza nywele. Wanasema yule dada mnamuona yule? Ah, yule akili ipo. Sasa hiyo na drive kagari kako unaimba Rozali. Twenenda Sayuni, mji mzuri sa.
Upo? Kila mtu hapa anatakiwa aishi maisha mazuri kwa mujibu wa Biblia. Hakuna mtu hapa ambaye ameumbwa ateseke. Ni Mungu anashangaa. Mimi juzi najadili na mke wangu. Ananiambia lakini urudi. Urudi kwa sababu sio mpango mzuri sana kukaa mbali. Nikamwambia hapa ni ama tukubaliane au tuwaze tofauti, kwa sababu mimi pale nilipojenga nazungukwa na watu, niko katikati kama mzee Ngereza alivyo pale. Maeneo ni ghali. Juzi jirani yangu ameuza kakitu kama haka, kakuweza kujenga room moja na sebule na choo kidogo hapo hivi. Yaani huku hivi huna uwanja kama hako kakorido hako. Ameuza milioni 2 na kitu hapo. Sasa hiyo ni nafuu sana tunaona, lakini hakatoshi kitu chochote. Ukisema uweke banda la kuku hapo halitoshi, ukisema uweke jiko halitoshi, ukisema uweke hiki hakatoshi. Nikamwambia hapa tuliomba Mungu sana atupatie ardhi. Kuna kipindi mimi nilikuwa naomba sana Mungu anipatie ardhi kubwa niwekeze. Nikamwambia si unakumbuka tuliomba? Sasa unaonaje kama Mungu ameshajibu kwamba niende Lindi kuliko na ardhi kubwa ambayo nikikaa sasa hivi nimeshaanza kugundua kuna maeneo yasiyo nani na watu. Hilo kweli sio jibu la maombi yetu. Ingawa mimi naona kama nimeenda kuhubiri, lakini huenda Mungu hawezi kunipeleka kule bure bure. Sasa tulia kidogo, tumsikilize huyu Mungu anasema nini kuhusiana na uchumi wetu, lakini kuhusiana na kazi yake. Haleluya. Kwa hiyo unapoona kuna saa, ndio maana nimekazia zaidi kusikiliza sauti, kwa sababu unaweza usibariki, mibaraka yako huenda haiko hapa kwa sababu ya aina ya uchumi, aina ya elimu, aina ya ulikuja lini hapa Dar es Salaam, unafanya shughuli gani unayoweza kuendesha maisha hapa ukapata mafanikio makubwa hapa na wewe ukajenga gorofa hapa. Uwezo huo kwa sasa huenda huna. Mungu anakuambia hapana, wewe ili ubarikiwe, Ibrahimu ondoka hapo, nenda, acha ndugu zako, acha jamaa yako, acha baba yako, twende. Mnanielewa vizuri? Na Biblia inasema Ibrahimu alipoondoka pale alikuwa amewekeza pale kwao, alikuwa amewekeza, na aliondoka akiwa na miaka kama 75. Ndio wito unakuja, ondoka. Mungu alijua moja, hata stawi kiroho, kwa sababu baba yake alikuwa ni kuhani wa miungu, na kati ya watu waliokuwa na miungu mingi nyumbani kwao ilikuwa ni Ibrahimu. Ndio maana Mungu akamwambia, acha baba yako, acha nyumba ya baba yako, jamaa zako, ondoka wewe. Ibrahimu hakuelewa, akaondoka na baba yake kwa sababu alimtegemea kwamba baba ni mwenye miungu mingi, hii miungu itatulinda njiani. Mungu akamwambia hujanielewa. Walipofika Harani wakatua mizigo pale, Mungu akawazungusha pale, Tera akafa. Tera alipokufa, Ibrahimu akaambiwa safari ndio inaanza. Hapa haikuwa ndio yenyewe, nilikuwa nakutuliza baba yako afe, ondoka twende. Ibrahimu hajaelewa, akachukua Lutu. Lutu ni mjomba wake na aliambiwa aache jamaa zake. Anaondoka tena na Lutu, akafikishwa mahali Mungu akawagonganisha wafanyakazi wa Lutu na wafanyakazi wa Ibrahimu. Ikaja wazo tugawanyike. Lutu anaambiwa chagua, anasema mimi naenda Sodoma. Ibrahimu akapanda upande mwingine. Ndipo Mungu alipomzidisha Ibrahimu. Dar es Salaam inawezekana sio kwako, ila hujasikia sauti ya Mungu inakwambia uende wapi. Haya marumansi unayasikia tunasema kule inatakiwa shule ya chekechea, usiyachukulie kama sauti ya Hango. Yaani mimi ninapokuja hapa natangaza vivutio vya kusini, sio kwa sababu nataka muje kule mimi nitoke ama muje mnipe joto. Kuna kitu Mungu anaongea na mtu mmoja hapa juu ya hii kauli aje afaidike kule. Maana Hata Yakobo aliambiwa na Mungu, nimesikia mateso yako unayotendewa na Labani. Kwa hiyo hata wewe maombi unayoomba uchumi ukue, unaweza usikulie hapa, ukaenda ukakulia Mwanza, ukakulia Iringa, ukakulia wapi. Sikiliza tu sauti ya Mungu inakwambia nenda wapi. Haleluya. Kila mmoja hapa ni mtoto wa Mungu. Kila mmoja hapa anapaswa kuwa. Hebu maliza ile fungu la tulikuwa 12, nenda 13 na 13 alafu tufike tuombe. Hutakopesha bali utakopesha. Alafu nenda hapo chini.
15.
13.
13 anasema, Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia.
Hapo hapo. Utakopa, utakopeshwa. Utakopa lakini utakopesha. Bwana atakufanya kuwa nini? Jamani, kuwa nini? Na sio nini? Sasa hivi tunaishi kama mikia au kama vichwa? Kiuchumi tunaishi kama, kiviwango vya maisha tunaishi kama, maana mkia huko huko nyuma huko. Tutoke huko. Usirizike na hako kamshahara, hakana mpango mzuri na wewe. Usirizike na hicho chumba kwa sababu umeambiwa kina maji, kina umeme, kina choo kizuri, kina bafu, nitakuwekea na AC. Usirizike na hicho chumba, tafuta nyumba yako ili ufadhili watu walale kwako, na wewe uheshimiwe kama mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba. Haleluya. Lakini magari yote haya Dar es Salaam hapa, we una hata moja. Mimi mwakani nitapata hata la mzee Ngereza nitaongea naye vizuri, mwambia nunua lingine bwana, ili sikukuu. Sasa hata hutaki kuachia watumishi. Lakini nimeazimia Bwana atanipatia gari zuri la uinjilisti. Haleluya. Sitaki kuukuu, nataka jipya safi, maana nimeazimia kuwa mwinjilisti milele. Kwa hiyo ninafikiria nikitoka na Chunyu nitakuwa mwinjilisti wa kutembelea maeneo mapya nikiwa na gari langu na familia yangu. Haleluya. Tunaweka chakula huko, tunaweka maji huko, tunaweka nguo huko, tunaweka chochote huko, alafu tuna drive tunaenda kundi fulani. Tukifika namwambia mama simama hapa, watoto simameni hapa, tunaimba nyimbo, tunawapa neno, tunawapa chakula, tunawabariki, tunaondoka zetu. Maisha mazuri mabaya? Hayo ndio maisha tuliyoitiwa. Waza viwango vya juu. Huo mshahara ulionao, mshukuru Mungu amekupa mtaji wa huo. Huo ni mtaji. Tafuta kuwekeza. Tutanue akili, tutanue wigo. Hayo yote unajua, kwa sababu mali za Bwana ziko duniani, zisipochukuliwa na Waebrania zinachukuliwa na Wafilisti. Maana sote ni watoto wa Mungu kwa uumbaji, ila imani ndio inakuja inatumilikisha sisi zaidi. Vitu vyote ni vyetu, tutanue ubongo. Tafuta kuwa viwango vya juu vya kimaisha bila kumwasi Mungu. Strategic plani za Watanzania, za wadunia, kwamba umtoe binti yako, umtoe nani uwe tajiri, hizo hazipo kwenye Biblia. Sisi tunaongelea mafanikio ya sauti ya Mungu kupitia neno lake bila kumwasi Mungu. Haleluya.